Maana ya VVK ni vitu vya Khadija. Na vitu vya Khadija kama kampuni ilianza miaka mingi. Ilianza kama kampuni ya nguo, kutengeneza nguo, kampuni ya kuandaa matamasha mbalimbali, alafu nikaja kwenye kutengeneza chakula. Na mimi nilianza taratibu kwa kuwa nafanya biashara ya kuuza chakula kipindi cha weekend, yani Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Na lengo hasa nilikuwa naona siku za weekend saa ingine unakuwa unatumia hela badala ya kuingiza, unaona eh? Kwa hiyo nikaona na nahisi watu wanahitaji bidhaa kama hizo bites, unajua, nikaanzisha kashata, ana pack kwenye container, anaweka na lebo yangu, unaona eh? Kwa hiyo nikaanza hivyo taratibu, and Mungu akajalia nikakutana na rafiki yangu ambaye tunajuana miaka mingi, tukaamua tuwe partners kwenye biashara hii ya vitu vya Khadija. Kwa hiyo tukatafuta sehemu, na mimi nikaamua kuichukua serious sasa iwe restaurant, tuwe tuna duka ambao tunauza zile bidhaa ambazo nilikuwa nauza, kwa sababu tayari nilikuwa na wateja. Kwa hiyo tukatengeneza mfumo wa kwa tulivyoanza kwanza ilikuwa watu hawaji kukaa wakala pale, walikuwa wanapiga simu wanapelekewa chakula kwa kutumia usafiri wa pikipiki. Lakini kaenda watu wengine wakawa hawataki kukaa maofisini, wanataka kuja kula. Kwa hiyo tukabadilisha mfumo, tukawa pia kuna watu wanaweza kuja kula wakakaa wakala, na mtu mwingine akapiga simu akawa anapeleka bidhaa zake. Lakini vile vile mimi kama mbunifu wa mavazi kuingia kwenye sekta ya chakula haikuwa ngeni, kwa sababu VVK ni kampuni ambaye basically hata chakula nachouza ni kile ambacho mimi napenda, mimi ambacho ninajua kupika, mimi ambacho nimekuwa na kula toka nikiwa mdogo, unaelewa eh? Kwa hiyo ni utamaduni wa nyumbani kwetu nimeubadilisha kwenye biashara na naona watu wanapenda, unaona eh? Naweza kukupa mfano, kwa mfano tuna pilau aina nyingi. Kuna pilau ambayo sisi tunatia prawns na ngisi, unaona eh? Alafu tuna kitu kinaitwa sambaro ambayo mara nyingi huwa inaliwa na biriani, lakini sisi hapa tuna serve na pilau, unaona eh? Kwa najaribu kuwa tofauti. Kwa mfano tunauza bites nyingi tu. Tuna sambusa, tuna kababu, tuna katlesi, lakini sisi tuna tray yetu ambayo inaitwa VVK Mix Bites, ambayo ndio manake inajulikana sana na watu wanaipenda, na pia ni rahisi mtu kununua hiyo kwa sababu unapata variety ya vitu mchanganyiko aina nne. Unapata sambusa, unapata kababu, unapata katlesi, unapata kachori kwenye tray moja. Kwa hiyo mara nyingi mtu akiwa na shule au na wageni tu nyumbani kwake, anaona anaagiza zile zinamtosheleza kwa sababu anapata hiyo variety. Kwa hiyo, na kwa mfano mimi niliamua mwenyewe kwamba mimi sipendi soda. Kwa hiyo ndio ujue kwamba VVK ni story yangu. Mimi sipendi soda. I'm not against mtu kunywa soda, lakini nikaamua nisiwe nauza soda, niwe nauza juice. Kwa sababu tuna matunda mengi sana. Kwa hiyo tunachofanya tuna mchanganyiko wa juice mbalimbali ambao tunazitengeneza sisi. Na most of juice zingine unakaa tu mtu unabuni kwamba hebu leo tuchanganye na hii tuone ina test vipi, tuna test, okay, hebu tujaribishe. Wateja watapenda, wakipenda tunaendelea, ndio tunachofanya. Kwa hiyo tunajaribu kubuni vitu mbalimbali kila wakati ili niendeleze ile story kuwa mimi ni mbunifu. Kwa hiyo ninakuja tu naendeleza ubunifu wangu kwenye chakula.
Okay, umezungumzia vyakula pilau, vyakula gani vingine vinapatikana zaidi ya pilau na?
Sisi tuna, kama nilivyokuambia kwamba VVK ni story yangu mimi Khadija. Mimi nikila ugali napenda ugali uwe na mboga nyingi sana. Kwa hiyo sisi hapa siku ya ugali huko kuna mboga karibuni 5. Unaona, kuna matembele, kuna kisamvu, kuna maharage, kuna bamia zinapikwa na nazi, kuna kuwa labda kuna mchuzi, unaona? Kwa hiyo ni ile kama yani ni japokuwa ni sehemu ya biashara, Lakini tunapenda mtu akila ajisikie kama yuko nyumbani, chakula kina taste kama cha nyumbani, unaona? Na tunapenda hata mtu akinunua chakula kwetu amekaribisha wageni, basi yule mgeni asihisi kama chakula kimetoka kwa hoteli, unaona? Kiko kama nyumbani.
Ratiba ya vyakula vyenu kwa wiki ikoje? Kwamba mtu anahitaji kula pilau daily, akija atakuta pilau, au kuna ratiba maalum kwamba leo ni hichi, leo kesho ni hichi?
Sisi tuna menu tofauti kila siku. Kwa mfano ila tunaita VVK Weekend Special. Watu wanapenda sana biriani sasa hivi. Kwa hiyo tumeamua weekend yote tutauza biriani. Ijumaa, Jumamosi, Jumapili tuna biriani. Ila kuna vyakula vingine. Kwa mfano Ijumaa inaenda biriani peke yake na Jumapili ni siku ya biriani peke yake. Jumamosi kuna biriani na pilau, unaona? Alafu Alhamis na Jumanne tumeweka ndizi, tumeweka ugali na mboga mboga, tumeweka na samaki, tumeweka na kuku, unaona? Na mboga za majani tu nyingi, unaona? Alafu Jumatano tunaweka pilau na njegere na kuku na wali mweupe na kwa hiyo tunajaribu kwa sababu tukiintroduce kitu, tukiona wateja wanapenda ndio tunaendelea na hicho. Tukiona hawapendi tunakiacha. Unaona?
Tunaona mpo katikati ya tuseme katikati ya Kinondoni, tuseme si ndio tuko sahihi. Mwitikio ukoje kwa wateja wenu, wana appreciate chakula chenu? Ikoje? Umepokea vipi hiyo hali toka mmeanza?
Kwa kweli kama unavyojua, Mungu akipenda, sisi hasa tulifungua tarehe 11 mwezi wa 12 ambao ni kesho. Kwa hiyo kipindi cha mwaka mmoja kwa kweli, tunashukuru wateja wetu wamependa, na panapo makosa tunajaribu kuwasikiliza, tukosoe, kwa sababu saa nyingine unaweza ukafikiri hivi ndio watapenda, kumbe wao wanataka kitu kingine. Kwa hiyo tunajaribu sana kuwasikiliza wanapenda nini. Na wale ambao wana order chakula kwa ajili ya shughuli zao, kwa sababu sisi saa nyingine huwa tunapata order za labda ufunguzi wa kitu tunafanya, unaona? Tumefanya kazi kubwa nyingi sana. Sisi tunafanya, tunalisha wafanyakazi wa sick leave wakiwa na siku, wana ile staff day wanawalishaga sisi. Kwa hiyo kwenda kulisha kwenye hoteli kubwa kama sick leave, unamlisha paka chef wa sick leave anakubali chakula chako, ni jambo la faraja kwetu, kwa sababu we mpishi ambaye anapika kwenye hoteli kama hile ale chakula chako akipende, na Mungu anapenda, huu ni mwaka wa pili tena tunaenda kulisha. Kwa hiyo ni kwamba wametukubali kazi yetu, na sisi tunaahidi tutazidi kuboresha huduma zetu, na tutaendelea kuwasikiliza wateja wanataka kitu gani tena, japo kuwa sisi tunajaribu sana kubuni vitu, menu mpya, ili tu mtu asizoee sana kwamba nikienda pale nakuta hichi, umeelewa? Akute kitu kipya kidogo naye anafurahi. Alafu pia kuna vitu vingine ambavyo tunavyo sisi kwenye duka letu ambavyo watu wengi sana nimejaribu mimi kuwaelezea hichi kitu gani. Nakupa mfano mmoja. Kuna kitu kinaitwa jicho la ngamia. Watu wengi walikuwa, hata rafiki zangu wengi walikuwa hawajui hicho kitu. Unaona? Na mimi mwenyewe kitu hicho hasa nimekula nchi za watu huko Dubai. Ni biskuti ndani na chocolate. Sawa? Kwa hiyo inakuwa na ladha nzuri sana unapokula. Kwa mimi nilichokifanya kama mbunifu, sikupenda kile kitu tulikuwa tunakitengeneza kina rangi ya unga wa ngano, yani unajua haina rangi. Kwa mimi nimejaribu za kwangu mimi nizitie rangi. Ile ile jicho la ngamia, lakini la kwangu mimi linatiwa rangi. Unakuta kwangu imetiwa rangi. Kwa hiyo tunajaribu ku not only kuboresha taste, but tunaboresha hata muonekano. Mimi kwangu muonekano wa chakula ni muhimu sana kwangu, na wafanyakazi wangu wanajua hilo. Sio kwa sababu tu umepika vizuri, hapana. Chakula unapopeleka, hata mtizama ule unapotizama chakula kio kina muonekano mzuri, unaona?
Okay, hivi vyakula kama umesema jicho la ngamia, unapika mwenyewe ama ni vitu?
Hapana, mimi na wapishi, lakini wanafuata direction zangu. Kama hiyo jicho la ngamia, hawa wapishi tulijifunza kutoka kwa watu ambao wanatengeneza hivyo. Lakini kama ninavyokuambia, kule walikuwa wanatengeneza tu kama ilivyo unga ngano. Sisi nikamwambia hebu ongeza rangi.
Tuone itakuwaje, unaona? Kwa hiyo tunajaribu kubadilisha kitu ni hicho hicho, lakini unakuta cha kwetu tunakibadilisha kidogo, unaona? Kiwe kina muonekano wetu, kiwe kina signature kwetu, unaona? Alafu vitu vyetu kama tumejitahidi kwa tunafikia mwaka mmoja, nashukuru Mungu tumejitahidi, bidhaa zetu zina barcodes. Kwa hiyo tunauza kwenye supermarket, kwa mfano Imara Seko, Big Bon, tunauza Engine Mbezi Beach. Kwa hiyo mtu anaweza kascan.
Yaani ni vyakula vipi ambavyo tayari moja kwa moja tayari sasa hivi vipo kwenye vinapakiwa?
Okay, tunauza, nikikwambia visheti vyetu vimepokelewa kwa furaha kubwa sana na wateja wetu. Wateja wanapenda sana visheti vyetu. Kwa hiyo tunapeleka visheti, tuna kashata nazi, tuna kashata karanga, tuna kitu kinaitwa VVK Mix Cookies. Tunazipika sisi wenyewe. Hizo pia tumebuni cookies. Cookies ni zile biskuti, lakini ziko aina mbalimbali.
Yeah.
Unaona? Kuna nyingine ina ndio hiyo ninavyokuambia ndani ina chocolate, kuna nyingine ina custard, kuna nyingine ina matunda, kuna nyingine ina carrot, nyingine ina karanga. Kwa hiyo lakini inakuwa mixed kwenye container moja. Na pia ina lebo, ina barcode, unaona? Imeandikwa uzito pale, imeandikwa lini itaharibika, imeandikwa nini kiko ndani ya ile bidhaa. Kwa hiyo
Labda kwa sababu tumezoea mtu ukiona kitu kiko supermarket labda kitakuwa labda ni ghali. Kwa upande wa vitu vyako kama hivi ambao tayari vipo packed na vimewekwa vinapelekwa kwenye supermarket, unasema vina bako, price zake zikoje? Ni
Kwa kweli kama anavyosema, kwa sababu hivi vitu sisi tunaita vitu vya tunu, sababu sio kitu ambacho unakula kila siku, umeelewa eh? Kwa hiyo ni kitu ambacho unanunua mara moja. Kwa mfano kashata tunauza 10,000, lakini ndani mule ziko 32. Kwa hiyo sidhani kama utakula 32 wewe peke yako siku moja, unaona eh? Alafu hizo biskuti mchanganyiko wote huo unapata kwa 6,000 tu, unaona eh? Ziko pieces 12 ndani, lakini ni kubwa kubwa, ziko tofauti, zina size tofauti. Alafu kuna visheti tunauza shilingi 8,000, lakini nusu kilo hiyo. Tumepack nusu kilo. Nusu kilo ni nyingi sana kwa binadamu kumaliza, unaona eh? Kwa hiyo tumejaribu ku pack according to mtu, kwa sababu saa nyingine pia tukafunga safari kaja, ukimwekea kidogo, hata kama utamuuzia bei kidogo, then kurudi tena. Kwa hiyo tumejaribu kuangalia, okay, tupaki hivi kwa kiasi hichi, mtu ataridhika, umeelewa? Na so far na kwa mwaka mmoja tuko okay. Na hivyo vitu vitamu ninavyokuambia pia tunapeleka kwenye mashughuli. Kuna mtu ana kitchen party anataka vitu vitamu, tunapeleka. Sasa hivi tumeanzisha vitu vingine ambavyo ni Indian sweets, ni vitu vitamu vya Kihindi, lakini tunavipika sisi wenyewe. Tuna pera maziwa, tuna jelebi, tuna kashata ya korosho na maziwa, zinapendwa sana na watu, unaona? Kwa hiyo tunajaribu kabla hatujafunga mwaka tuwe tuna bidhaa zetu. Tulianza na bidhaa sisi 9. Sasa hivi tuna bidhaa 28 na zote kama za VVK ambazo zina barcode, unaweza ukapata.
za VVK zipo, yeah, upati sehemu yoyote, yeah.
Yeah, sio peke yangu maanake nauza mimi
Kwa sababu kuna vingine umesema ambazo ni wewe mwenyewe unatengeneza hivyo,
yes, kama hizo biskuti of course. Basi sasa mwingine anaweza katengeneza nyewe kama zile, kwa sababu kuna mambo ya Instagram unaposti mtu naye anatengeneza, unaona?
lakini
Lakini za kwetu kama unavyosema, za kwetu zina barcode, unaona? Kwa hiyo ni bidhaa ambayo ukiiona utajua hii ni ya vitu vya Khadija kwa sababu ina lebo. Sawa. Sasa just sorry Yasin. I think wakati maybe mnaweza mkatupia hizo picha.
Yeah,
Nitakupa picha. Yes, yeah.
okay. Na barcode.
Ni bidhaa, yes, zina barcode, zina lebo, zinakuelezea zinaharibika lini, zimetengenezwa lini, kuna vitu gani. Kwa hiyo tumejitahidi tuwe kwenye standard ya supermarkets zingine, kwa sababu pia tuna wateja wengi ambao wanachukua bidhaa zetu wanapeleka nje ya nchi sana, Marekani, Uingereza, Canada, wapi. Mtu wako Ujerumani wanakuja wananunua. Kwa hiyo mtu akichukua kitu, wenzetu kule washazoea wakaenda kwenye supermarket, lazima inawaeleza imetengenezwa lini, inaharibika lini. Kwa hiyo na sisi tumejitahidi tu tuwe kwenye standard hiyo, kwa sababu mtu hata kama anatoka na kitu chake kutoka Tanzania, basi asihisi kwamba huku nyumbani wao hawawezi kuwa na viwango kama huku nje ya nchi. Kwa hiyo tumejaribu kuwa hivyo na hizo bidhaa zetu. Tuna pilipili yetu sasa hivi inaitwa VVK Chachandu. Tuna mbilimbi, achali ya mbilimbi tunauza ya kwetu wenyewe tumetengeneza. Kwa hiyo tuna vitu vingi ambavyo tunafunga nao mwaka mzima wa kwetu wa kazi zetu, na response imekuwa nzuri kwa kweli, tunashukuru.
Lakini safari bado ndefu. Safari bado ndefu sana. Tuna plan kubwa sana kuboresha huduma ya kwetu. Labda naweza nikakudokeza tu kidogo. Tunataka kuwa na maofisi ambayo yatakuwa VVK members. VVK members maana yake nini? Wanajisajili kwenye ofisi, labda mko 30. Watu 15 wajisajili. Watu 15 hao watapata chakula nusu ya bei. Kwa mfano biriani si shilingi 10,000. Hao watu watapata nusu bei kila siku. Ni kwamba wakijisajili ni kwamba watapata chakula kila siku kwa nusu bei. Umeelewa?
Huo utaratibu unaanza lini na utaratibu unaanza lini na
Mungu akipenda utaanza mwezi wa pili. Ehe, kwa sababu tuko katika kutafuta package nzuri, sawa, ambayo mteja ataweza ku microwave. Kwa mfano mtu amenunua chakula chake kimeletwa saa 7, yuko busy, anataka kula saa 9 tuseme, umeelewa? Akimaliza kazi zake, ofisini kuna microwave, aweze aka microwave chakula chake, anakula kikiwa cha moto. Kwa hiyo tuko katika mpango huo sasa hivi. Yeah.
Okay. Mnatimiza mwaka mmoja sasa hivi. Tumtegemee matarajio gani mwaka ujao sasa, mwaka wenu ambao sasa mmeshaangalia watu wanataka nini VVK sasa?
Kwa kweli lengo letu kubwa pia kama navyosema kufikisha bidhaa zetu mpaka mikoani. Tuna wateja wengi, wapenzi wetu wengi wako mkoani, lakini inakuwa ngumu kwa biashara ya chakula kuwafikia hao. Kwa hiyo kuna hivi vitu vikavu ambavyo tunaweza tukaviuza huko. Naongelea kama biskuti kwa sababu inachelewa kuharibika. Naongelea kama hizo jicho la ngamia, unaelewa, inachelewa kuharibika. Kuna vitu kama ubuyu, kuna vitu kama kashata pia vinachelewa kuharibika kidogo. Kwa hiyo tunaweza tukajipanga tuweze kuwafikia wateja wetu wa mikoani. Hilo pia liko katika plan, sawa. Vile vile hapa bado kuna masupermarket makubwa ambayo tunataka tuanze kuuza, unaelewa, kwenye supermarket zao. Tuko katika mazungumzo na kukamilisha mahitaji yao ili sisi tuweze kuweka bidhaa zetu kwenye hizo supermarket. Kuna vitu kama hivyo. Yaani sio lazima tu mtu paka aje hapa VVK apate bidhaa zetu.
Mlisema pia kuna masuala ya chakula mna deliver. Hiyo ikoje na mtu kama anataka hiyo huduma?
Okay, hiyo pia iko katika, kwa sababu sasa hivi tunatumia bodaboda binafsi za watu binafsi, unaona? Lengo tupate pikipiki zetu hata mbili ambazo kwa watu ambao hawa watakuwa wanapata hiyo VVK membership wasiingie gharama ya tena ya usafiri. Kwa usafiri kwa VVK members itakuwa bure. Umeelewa? Yaani hatolipia usafiri. Kwa hiyo anajua natoa shilingi 5,000 napata chakula, silipii usafiri. Kwa hiyo itakuwa nafuu. Lengo ni kufanya huduma ya chakula nzuri kwa bei nafuu.
Okay.
Ndio.
Anaisikia VVK kwa mara ya kwanza inapatikana wapi na kwa mawasiliano pia kama mna mitandao ya kijamii waweze kuwatafuta kuwasiliana na nyinyi kama wanahitaji huduma
Okay, tuko Instagram kama Vitu vya Khadija VVK, .VVK. Tuna website inaitwa vvkfoods.com. Sisi manake headquarter yetu tuko Block 41 Kinondoni, mtaa wa Maji, nyumba namba 16. Manake tuko kwenye nyumba. Unaona, sio duka, tuko kwenye nyumba, nyumba namba 16. Na tuna namba za simu ambazo kwa mfano unataka kuoda chakula ni 0754 40 68 30. Na kama una special event unataka kuoda chakula kwa ajili labda una wageni au una event yako kubwa au ndogo, unanipata mimi mwenyewe binafsi 0773 55 1077. Hiyo namba ya Zantel. Utanipata mimi, nitakusikiliza. Na mimi mwenyewe muda mwingi nakuwepo hapa kusikiliza wateja, kusikiliza amehudumiwa vipi, kusikiliza anataka kitu gani zaidi, na kama wateja ambao wanakuja na oda zao niwasikilize, kwa sababu saa nyingine wanahitaji ushauri kwenye swala la menyu. Mtu anakuja na shughuli yake, ana watu labda 100, Hajui aode chakula cha watu wangapi, hajui aode chakula cha aina gani. Kwa hiyo ninapokuwepo mimi mwenyewe narahisisha kidogo muda wa mteja kwamba hahitaji kurudi tena atoe oda afu arudi tena mimi niwepo. Kwa hiyo mimi mwenyewe nakuwepo hapa, kwa hiyo na ofisi yangu iko hapa hapa, kwa hiyo unanipata mimi hapa muda wote.
Asante sana. Labda una cha kuongeza tena zaidi ya hivi?
Kwa kweli mimi nashukuru sana wateja wetu kwa kutuunga mkono. Imekuwa mwaka mmoja na tunaahidi tutaboresha huduma na tutazidi kubuni vyakula vipya vitamu vya kufurahisha wateja wetu.